Masala ya maandamano ambayo yanajulikana kwa lugha za wanazuoni wanaziita mudhaharat. Na mudhahara ni maandamano, protest. Watu wanaandamana. Na kuandamana maana yake ni watu kutoka barabarani na kushikana na kusema maneno fulani na kupiga maneno, kutoa sauti fulani ili sauti zao zisikike. Maandamano kwa ufupi kabisa, ayu alikhwa, ni fikra iliyoko chini ya mfumo au nidhamu ya kisiasa inayojulikana kwa jina la demokrasia. Katika nidhamu ya siasa ya demokrasia, chini yake kuna nadharia au mfumo unaojulikana kwa jina la maandamano. Kwa hivyo demokrasia yenyewe kama tunavyofahamu ni nidhamu na mfumo wa kisiasa wa kikafiri. Hilo hakuna anayeweza kulipinga, linajulikana. Na maafa yaliyoko ndani yake demokrasia ni maafa makubwa, na ufisadi ulioko ndani ya demokrasia ni ufisadi mkubwa inayojulikana. Na moja katika natija za demokrasia na moja katika viungo vya demokrasia, ili demokrasia ipate kuwa ni demokrasia, ni kiungo kinachoitwa mudhaharat, ambayo ni demonstration. Kwa hivyo wanasema wale wanaotetea demokrasia na wanaopiga makelele kuhusu demokrasia na demokrasia, bali sio demokrasia, neno tamko la sawa kabisa ni demokrasia. Kuhusu hii demokrasia ni demokrasia, maana ni ghasia tu zilizoko ndani yake. Ni mfumo ambao umejaa ufisadi ndani yake na madhara. Kulingana ukichukua mfumo huu ukiweka na mfumo wa iman na mfumo wa Uislamu, unapingana kabisa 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 na unaanguka katika misingi yote ya iman na misingi yote ya aqida na misingi ya sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni mfumo ambao ni batil, mfumo ambao ni batil wa kijahilia. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia afa hukmal jahiliyati yabghun, je, watu hawa wanataka hukumu za kijahilia? Waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun, nani ambaye anaweza kuleta mfumo na hukumu nzuri zaidi kumshinda Allah Subhanahu wa Ta'ala? Lakini haya wanayajua na kuyatambua kwa watu walio na yaqini na watu wanaojua wanaweza, ndio wanaotambua mambo kama haya. Moja katika maafa kwa ufupi tu kabisa, moja katika maafa ya demokrasia. Maana yake demokrasia, government of the people, from the people, to the people, by the people. Sijui kama mmeelewa maneno haya ya Kiingereza. Kwa ufupi kabisa ni serikali ya watu iliyotungwa na watu, kwa watu, kwa ajili ya watu, ili kutumikia mahitaji ya watu. Kwa hivyo ni serikali ambayo inapelekwa na watu. Sasa ili tuelewe tofauti kubwa sana iliyoko baina ya nidham, an-nidham al-islami, nidhamu ya hukumu ya Kiislamu na nidhamu ya hizi za demokrasia zilizoletwa na wasiokuwa Waislamu. Maafa yake ni mengi. Moja tu chukua wewe katika maafa ni kwamba panapopitishwa hukumu au hukumu zinapitishwa kulingana na majority. Ni moja tu katika yale maafa mengi na ufisadi mkubwa wa demokrasia. Moja tu ni kwamba hukumu zinapitishwa kulingana na majority tu. Huo ndio msingi wa demokrasia. Kwa hivyo msingi wa demokrasia ni aghlabiyatu annas, kathratu annas. Kwa hivyo kila kitu kinaangaliwa wengi, kila kitu kinaangaliwa wengi. Hakiangaliwi kile kitu usawa wake katika mizani na maadili ya usawa, hakiangaliwi. Kinaangaliwa ni wangapi katika watu wanalolitaka hili. Kwa hivyo wale wanaolitaka wakiwa ni wengi, lile jambo linapitishwa liwe litakalokuwa. Kwa hivyo watu, mfano leo katika nchi hii yetu ya Kenya, watu wakija wakisikizana, wakikubaliana kwamba waliyadhu billah wanataka kupitisha ufisadi fulani, mathalan kama vile walivyopitisha katika nchi zingine. Kuna ufisadi ambao umepitishwa, ufisadi wa mume kumuoa mume na mke kumuoa mke. Kwa hivyo sasa mambo haya yanaletwa kwa watu, jamani mnasemaje, mwataka? Kwa hivyo watu wanafanya nini? Wanafanya vote.
Haya, sasa ukishafanya zile voti wanaangalia wangapi wanaotaka. Wale wanaotaka ukiwa ni wengi, ishapita ama haijapita? Imepita. Kwa hivyo hiyo inakuwa ni sheria. Hiyo inakuwa ni sheria ya nchi imepita kwamba bwana wewe waweza, ikiwa una mume mwenzio wataka kumoa, mlete kwenye koti uoane naye. Na hiyo ni ndoa ya imepita, inakuwa ni ndoa ya kikanuni imekubalika. Kwa hivyo unakuwa na waraka hasa cheti cha ndoa fulani kama wa fulani, na analetwa paka yule mwenye kuozesha pale, anakuambia haya, kuanzia sasa I am pronouncing you as a husband and wife. Wewe hujui pale husband ni yupi na wife ni yupi, maana wote ni moja. Na wake pia wanawake ni vile vile, anasimama pale anawaambia haya, now I am pronouncing you as a husband and wife. Hujui husband hapa ni yupi na wife, wote maana ni wanawake. Ni sheria hasa imepita, imepitishwa kwa nidhamu ya demokrasia, kwa sababu watu wengi wametaka. Kwa hivyo kila kitu kinapitishwa kwa kulingana na wingi. Na Qur'ani, sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inatambua wingi? Haitambui wingi. Haitambui wingi kabisa. Kanuni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haitambui wengi kabisa. Haina umuhimu wote wingi. Kwa ushahidi wa Qur'an. Wa in tuti' akthara man fil ardi yudhilluka an sabilillah wama aktharu an-nasi walau harasta bimu'minin. Angalia wingi hao. Watu wengi ukija ukitahamaka, hata ukiwa na pupa nao ukitaka kuwatia katika imani ni mushriki. Tumesema aktharu an-nas walau harasta bimu'minin wama aktharu an-nasi walau harasta bimu'minin. Wengi katika watu sio waumini. Wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Wengi katika wao ambao hawawezi kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa wanamwamini, na wale waliomwamini wanamwamini pamoja na shirki. Sasa kwa hivyo ukilinganisha muwahiduna na mushrikuna kwa mujibu wa aya za Qur'ani, wengi ni kina nani? Mushrik. Walioamini na ambao hawakuamini wengi ni nani? Ambao hawakuamini. Waliopotea na walioko katika barabara ya sawa wengi ni nani? Alladhina dhallu as-sabil. Wa in tuti, Mtume anaambiwa na ukiwasikiza, ukiwafuata, ukiwatii, akthara man fil ard, wengi katika watu walioko katika ardhi hii, yudhilluka an sabilillah, watakupoteza wengi. Kwa usiangalie wengi. Kwa hivyo majority has no meaning katika Uislamu kabisa. Haina uzani wowote. Inayoangaliwa ni lile jambo, ile kadhia inayotaka kusimamishwa, inayotaka kupitishwa. Ahaqun huwa, ni sawa, na inayotambua kwamba ni sawa au si sawa si akili ya mwanadamu, ni sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Unaona utukufu wa Uislamu sasa uko wapi? Kwa hivyo ndio maana watu wakifuata ile sheria watakuwa katika barabara ya sawa, katika siratal mustaqim. Ihdina siratal mustaqim, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameileta ndani ya Qur'an. Siratal mustaqim iko wapi? Anawaambia alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Iko ndani ya Qur'an. Tumefahamiana vizuri kwa. Kwa hivyo viungo na natija za demokrasia zote ni za ufisadi. Na angalia leo demonstration, maafa yake na natija yake. Maafa ni mengi au natija ndio nyingi na manufaa? Maafa ndio mengi. Ni kama mfano wa khamr na maisir. Wayasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Wale waliofanya protest na demonstration katika mambo yao mengi walipata maafa mengi sana kuliko yale manufaa. Na ufisadi na maafa yaliyoko katika demokrasia, mbali na yale manufaa pengine yalao yatakuweko yale manufaa, bali yale maafa yaliyoko ndani na maasi na ukosefu wa nidhamu na mukhalafa wa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake kuko pale ndani. Kuna demonstration ambayo waume na wake hawachanganyiki, hamna demonstration hiyo. Waume pamoja hapo na wake wako hapo pamoja, wote wanashikana pamoja na wanakwenda pamoja, wanasema tunafanya unity, tumeshikana pamoja. Hadhi mukhalafa li amri Allah tabaraka wa taala wa amri rasuli sallallahu alaihi wasallam. Mbali na watu kukosa haya, wanawake kukosa haya, wanawake kuwa bila ya hijab na mambo mengine kama haya, na mambo mengi sana yanayofanyika. Mambo mengi sana yanayofanyika.
Mtu anaweza kukufanyia i'tirad, objection, akakwambia lakini ndio lugha ambayo serikali inaelewa. Mwingine anakuambia ndio njia ambayo tunaweza tukatetea haki zetu. Haya masala mengine yanazungumzwa, yanajadiliwa na wanazuoni. Je, panaweza kupatikaniwa njia zingine mwafaka mbali na hiyo? Hivi Waislamu au watu watakuwa hakuna njia zingine, zote zimefungika, njia ni demonstration peke yake? Hakuna delegation ambayo inaweza ikatengenezwa wafd ikaenda mpaka kwa wale wahusika wanaohusika, wakakaa ana kwa ana wakaanza kuzungumza na kujadiliana? Hili haliwezekani? Au kuna kitu ambacho kinapinga watu wakaenda delegation badala ya kufanya njia kama hizi, uslubu kama hizi ambazo zinawatia watu katika mukhalafat? Je, watu hawawezi kutengeneza delegation wakaenda mbele ya mtume, mbele ya kiongozi au mbele ya wahusika, wakasema sisi tumekuja tuna madai, tumekuja sisi tuna complain, tumekuja sisi tuna mashaki, tunafaa tusikizwe, na wananchi wana haki yao ya kusikizwa kama zinavyosema zile katiba za nchi. Kwa hivyo nafikiri mambo haya Waislamu wakielewa kwa njia za sawa wataweza kuelewa sawa iko wapi na makosa iko wapi. Lakini kwa jumla na kwa ufupi, ayu alikhwa, ni kwamba demokrasia inajulikana kwamba ni nidhamu ambayo ni fasid, nidhamu ambayo ni batil, la yamutu bil islami bi ayi sila, haihusiani na sila yote ya Uislamu. Achana na maneno ya wale wengine ambao wamehadaika na nidhamu kama hizi, acha wakazichukua wakaziongeza ongeza kidogo na kuzibadilisha badilisha kidogo, halafu wanakuambia ad-demokratiyatul islamiyya. Kukatungwa vitabu hasa, vitabu vimeandikwa na nini imeandikwa na makaratasi yameandikwa, aje kuna demokrasia ya Kiislamu. Min aina demokratia al-islamiyya? Idha kanat ad-demokratiya qa'ima ala fasad, qa'ima ala butlan, fama buniya ala batil fahuwa batil. Iliyojengewa juu ya batil ni batil. Sasa vipi unakuja unaniambia demokrasia ya Kiislamu? Wazi ya ikhwan? Naam. Kama wale wengine ambao wameanza kukeuka mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na sheria zake, baada ya kuwa walikuwa katika uongofu na walikuwa katika barabara nzuri, na kwa sababu ya mabadiliko fulani na kwa sababu ya kughurika na yale yanayotoka kule katika nchi za magharibi, barabara sasa inaanza kwenda katika inhiraf. Wale walioko kule wakaanza kufungua mpaka mabaa na ma night club. Sasa inaitwa kuna baa halal. Kuna baa ya halal ya ikhwan. Kif baa halal? Sasa alipoulizwa mbona kuna baa inaweza kuwa vipi kawa ya halal? Akasema la, sijasema baa ni halal, nimesema baa ni halal. Ba halal, halal. Vipi halal? Yani haram na halal pamoja, zote ziko ndani. Halal, halal, yani haramu iko na halali iko, zote ziko pale ndani. Hadha abath bidini Allah azza wa jalla, kucheza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala.